Lakini vita nataka unipige vizuri ndio.
Tukimalizia ndio momentum vita tunapiga mwisho mwisho, kwa nini nikupea vita kali?
Kila mtu okay. In 3, 2, action.
Hey guys, I hope you're doing great. My name is Trudy Kitui and of course we are here with the one and only Balozi wa Mama Samia, balozi wa William Samoei Ruto. Imekuwa muda sana hatujapatana, hajazungumza kwenye media, lakini tunaelewa alikuwa kwenye Ramadhani and we are here with him, Daktari Kasipul. At least leo ako na mengi ya kutuambia. Mwanzo kabisa atatusalimia, atuambie amekuwaje, Ramadhani imekuwa vipi.
Tunafurahia, tunasema salamu alaikum kwa mandugu zetu wa imani, ama Bwana Yesu asifiwe kwa mandugu zetu pia upande wa Kristo. Imekuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo lazima tunaheshimu Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada ambayo ni ibada takatifu ambayo hatuonekani pale popote, kwa maana hatuwezi kuwa sisi ni wachoyo sana wa radhi ya kumpa Mwenyezi Mungu shukran. Umefanya biashara karibu miezi 11 moja tu ndio uweze mtolea Mwenyezi Mungu. So mwezi mtukufu wa Ramadhan nili choose not to do business and not to talk about people because hiyo ni mwezi ambao lazima watu wanakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mungu ametutoa kwa shida, Mungu ametutoa kwa familia ambao watu walikuwa wanatudharau, wanatutusi, lakini akatuchagua, akashinda kuchagua wenye madigrii. Sisi ndo tunatamba na ndio sisi tunasema kwenye hii town. So nilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumerudi tunatamba kama kawa, kama dawa, kama chawa.
What did you miss?
Of course nilimiss vitu mingi, nilimiss unajua mimi ni mwepesi sana wa kutusiana. Hiyo sikuweza kutusiana mwezi mtukufu wa Ramadhani, singeweza kurusha ngumi mwezi mtukufu wa Ramadhani, singeweza kuongea mapenzi kwa simu mwezi mtukufu wa Ramadhani. So vitu mingi sana huwezi kufanya. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada kwa wingi na kukuwa na hata simu sikuanga nachukua. Nilikuwa natafanya ibada sana kwa wingi. Lakini we are back and tunaendelea na kazi kama kawa.
Aha. Should we start with our questions ama labda kuna kitu ambacho ungependa kutuelezea? Naona umeshikilia kaji karatasi pale.
Hapana, ni vitu zangu hizi, nafanya shughuli zake tu. Mimi mbona nafanya vitu zangu? Tusikuwe watu wa kuangalianga tu kila saa tunaangalia vitu, nani ameshika nini, nani ameshika vitu, inakuwa ni vitu ambazo hazi make sense. But having said that, ni ya kwamba mimi sina cha kusema, ni nyinyi ndio mniambie ambao mko nao, kwa vile nyinyi ndio wanahabari mnaniambia. Mimi unajua nimefika pale penye nimezeeka, alafu nimeshika sasa dini. Sasa sitaki maneno mingi, yani sasa ni mwaka mimi kubaki kungojea mwaka 10 ifike, nikaenge na bakora chini ya mti. Basi imetosha. Mbona vitu za kawaida tu. Mbona vitu.
Sawa mama, umekuwa ukienda Tanzania kwa muda mrefu sana ukizungumzia kuhusu Mama Samia, na kuna watu ambao wangependa kujua labda uko kwenye mshahara Mama Samia, kuna vile amekuweka kwenye mshahara pale kwa sababu umekuwa ukimpigania sana.
Yes. Yes. Ni unajua hakuna mshahara ambao niko nayo, hakuna kitu mimi nafanya with passion. Nafanya with passion kwa sababu gani? Mimi kwenda kwangu Tanzania, siendi Tanzania kwa sababu naenda kufanya maokoto. Point of correction. Naenda Tanzania kwa sababu naenda kufanya kitu inaitwa benchmarking. Napenda nchi yangu Kenya sana to an extent whereby nimetembelea Tanzania nikaona uzuri ambao vitu ziko Tanzania, nikaamua niende nisome nini Tanzania wanafanya ambacho Kenya hawafanyi. Unapatia point ambayo inafanya nchi yao inang'aa, nchi yao inakuwa mzuri. Lakini nikarudi nikapata kwamba Mama Samia ndio kiongozi bora ambaye amefanya vitu zinaonekana leo hii. As we speak, my sister Trudy, Mama Samia ameaminia uongozi ya vijana wadogo to an extent whereby amewapa vijana ajira kupitia vitu mingi sana. Cabinet secretaries ambao wako huko ambao ni mawaziri. Leo hii tuko na Juma Aweso ambao ni waziri wa maji. Anafanya kazi mzuri katikati ya Dar es Salaam na nchi mzima inamsherehekea kwa sababu anafanya. Ni kijana mdogo sana. Huyo ni kijana huwezi kupimanisha na miaka hata Salase. Salase ni mkubwa kwake. Enda uangalie Mwana FA. Mwana FA ambaye alikuwa ni mwanamuziki wa hip hop. Ako kwenye tasnia ya mchezo. Leo tuko na Samia Cup, umeona ma celebrities wote wamekuwa wakianguka pale. Watu wanafurahia mpira, wanawatch mpira kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Unapatia point? Wachana na Mwana FA, kuna mawaziri ambao wamechaguliwa chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu na amewapa uwezo wa kufanya kazi. Leo hii enda kwenye barabara za Tanzania usiku zinafanyiwa kazi chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. So mbona nisiende kumtafuta Mama Samia Suluhu au nisitafute kwenda kwa nchi yake kusoma nini inafanyika kwa nchi yake ambayo haifanyiki hapa Kenya? Na tukuje tuambie Wakenya kwamba mnazingua uongozi ya Mama Samia. Inawezekana kwa sababu maraia wameamua kushirikiana na serikali kufanya kazi na serikali inafanya kazi ambayo inaonekana. Leo hii ukienda Tanzania usikie kuna mtu ambao ukitaja jina Mama Samia anakasirika, ujua kwamba hajakasirika kutoka kwa roho. Hajakasirika kutoka kwa roho. Labda tu ako na sura ngumu kama malaika Hazrunar, ule mwenye anasimamanga kwa mlango wa jehanamu. Ndio asicheke naye, kwa vile akicheka naye hata kuingisha jehanamu. Huyo ni mtu ambao, huyo ni malaika ambao alipewa kitu inaitwa, alicheka siku yenye Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alizaliwa hajaicheka, ako na sura ngumu kama Manu. Yaani watu wenye unajua sio Manu, watu wengi wanaweza kudhania Manu anakasirika. Kama Manu akasiriki, ni sura tu ndo aliumbwa nao ya bitterness, lakini ni mtu mwenye roho yake iko safi. Mapatio point. So hii sura ni ile sura yenye unaona anaangalia tu. So huu tunampimanisha na malaika anaitwa Haznur. Haznur ule mwenye anasimama kwa anasema Hazanur, mwenye anasimama Hazanar, ule mwenye anasimama karibu na mlango wa janamu penye watu wanachomwa wale. Huyu sasa ndo sasa hii ndo sura inakaa kama hivi. So unasikia sasa huyo ndo mtu ukimwona Tanzania ukimtajia jina ya Mama Samia Suluhu ukiona kama acheki, si ati amekasirika kwa roho.
Mimi sasa.
Ni watu ambao wako na maumbile ambao sura yao inakaa tu wamekwazwa, lakini hawajakazwa kwa roho, ni roho safi. Mtu kama huyo ana roho safi, lakini sura inaonyesha kitu tofauti. Kupata bibi kwa huyu mtu ni shida. Kwa sababu bibi atadhania nitaishi na hii sura maisha yangu yote kwa nini? Lakini kwa roho anatoa watoto wa roho safi. Yeye kwa roho
Shehe, pale tu pale Tanzania bado kuna
Ah, tuko Tanzania ama tuko mimi?
So sema mama huyo, mama huyo, Mama Samia Suluhu, maisha yangu yote tuna, yani mimi maisha yangu yote nampa Mama Samia Suluhu.
mama
Nakwambia mama, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Mke wangu ni mjamzito, anaenda kujifungua mtoto. Kama atajifungua mtoto wa kike anaitwa Samia Suluhu, akijifungua mtoto wa kiume anaitwa Abdul.
Samia Suluhu. Oh.
Abdul.
Haya, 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 tuko kwangu.
Yes, yes.
Salamu alaikum.
Walaikum salam shehe.
Haya.
Malaika Haznur huyu sasa.
Ah,
Huyu tunampea jina Hazan Nur. Hazan Nur.
ukiangalia umekuwa Tanzania, na tumeona umepiga vipindi hapo, kuna hata sijui uko na market, sijui shamba, vitu kama hizo.
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
How do you feel being a patriotic to a foreign country than your homeland?
It's not being a patriotic. It's only that the foreign country has accepted me, wamejua kitu ambao nimebeba ambao nyinyi hamjaona. Wamenikubali. Do you know Tanzania mimi siishi kama vile naishi hapa Kenya. Tanzania wamenikubali, wamejua kitu nimebeba ni kubwa sana. Leo hii nafanya ubalozi kubwa sana ya real estate ambayo ni kubwa sana pale Tanzania. The leading number one real estate ambayo inafanyika huko, mimi inaitwa Hamidu, mimi ndo brand ambassador. Hakuna taasisi ambayo inichukui. Ni kwa sababu gani? Watanzania wanaona umuhimu yangu, vile Trudy anaona umuhimu yangu, lakini wewe Malaika Aznur hauoni umuhimu wangu. Na inafanya unakaa hivyo by the way. So watu ni tofauti. Na unajua Mtume Muhammad alisema ya kwamba riziki iko kwenye mguu yako. Watu wa kwenu watakukubali, lakini watu wa nje watakukubali. Unapatia pointi? Sasa mimi nimetembea naenda penye nakubalika, penye natamba, penye navimba.
Wanasema wanasemanga wa Kenya hawajui kazi unafanyanga, ndio maana
Yes. Ni kwa sababu wewe ndo unasema Malaika Haznur, wewe ndo unasema ya kwamba wewe hujui kazi ambayo inafanyika. Nilikwambia ule Malaika Haznur ni ule mwenye anakaa kwa mlango wa jehanamu ya kuchoma watu. Yeye hataki kucheka na watu ama yeye ana roho ile. Sio roho ni mbaya. Wewe unajua roho yako sio mbaya. Kitu tu iko ndani ya roho yako, unajua roho pia ina ukiona mtu roho inaenda na nini, lakini yako sio tofauti.
si nimetumwa kuuliza.
Ah, sawa basi tuulize swali lingine.
So Shehe, pale Tanzania bado tulikuona ukiwa na huyu jamaa anaitwa Chief Godlove na amekuwa akidhulumisha Wakenya sana, na kuna vile tunaona it's like you are entertaining that guy to talk bad about Kenyans, and some Kenyans felt so bad that you should also apologize for entertaining Godlove, na unaona kitu anafanyia Wakenya.
Yes. Yes. Kenyans, yeah. Yes. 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 Yes.
So we want to hear what you have to say about that.
Mkenya yoyote ambao ananichukulia hivyo ni Mkenya mwenye ni mpumbavu, ana akili. Ni mtu tu mjinga wa kawaida. Na sita tolerate ujinga kutoka kwa watoto wajinga wenye wanaongea upuzi, wanakuja kuniuliza kwa microphone. Mimi nimekaa na Chief Godlove nikamsomea kwenye kamera iko pale kwenye mitandao, nenda muangalie, nikimwambia kwamba hauwezi kuzingua Wakenya kama nimeketi. Sasa huyo Mkenya gani wanasema Kasipul hawezi? Alafu walikuwa wanataka nifanye nini? Nipige nichape Chief Godlove. Niende nianze kumchapa Chief, nimekupiga ndo Wakenya wafurahie.
No, uambie si hivyo.
Hamna. Chief nilimsomea akatoa maokoto, nikamwambia maokoto, nikabwaga na maokoto. Unapatiwa point. That does not mean that Chief is not my friend. Chief is my good friend.
But do you think what
Chief is my good friend. Nikiingia Tanzania anatoa convoy ya magari zinanichukua kwa airport ananipeleka. Sasa mbona nikasirika na Chief? Nikasirika na Chief ndo nikufurahisha wewe Trudy? Mtangojea sana. Mtakaa chini, mtaweka vikao sana, hakuna vile itakuwa. Chief Godlove alisema na akasema ya kwamba hii kitu yenye tunapigania ni ya kwamba kuna vijana wavivu ambao hawataki kufanya kazi. Ninawachanua watoke waende wafanye nini? Wafanye kazi. Sasa wale madogo ambao wako busy kwenye mitandao wanasema ati Kasipul anatolerate, mko nataka nifanyaje? Nipige chini, nikate Chief Godlove kichwa niende jela? Niue Chief Godlove na niko kwa nchi yao? Niende nini na Chief Godlove? Hapana. Hiyo ni upuzi.
Tumeona Chief Godlove anasemanga vijana wafanye kazi, alafu anawatrainingi watu sijui wafanye nini nini.
Eh? Yeah. Yes. Eh.
Specifically anataka tufanye kazi gani?
Wewe mfuatilie kwa sababu wewe ndo unajua. Si wewe umesema umejua, mimi sijui hiyo unasema. Mimi sijui hiyo unasema, unajua. Mimi najua Chief Goodlive kama mtu mwenye anananga maokoto kwake, tunakaa na yeye, tunapiga story na yeye, tunaongea na yeye, akifurahia pia sana tunapiga sherehe na yeye. Nye imebaki I don't want to know. Mimi si tunaongea na yeye kwenye microphone hapa, tukimalizana naye kwenye microphone na kujuanga by the way unananga huko by the way penye unananga kuenda kulala na wanawake kupata UTI. Kuna vile mimi nakuanga niko nayo hapo hivyo by the way. Wewe ukaenda kujitibu by the way, kuna maneno ilisemekana ulienda ulionekana ukitoka kwa chemist fulani kujitibu.
Nani alisema?
Nani alisema?
Huyu alikuwa huyu alitudungwa sindani juzi.
Ah,
Za ndani hizo unajua tujaiongea kwa media by the way. Ulidungwa sindani, ulipatikana unalia kwa choo.
wewe ulijuaje?
Nani alisema ulijuaje?
Akikojoa huyu.
Wewe ulijuaje? Ama mlikuwa na
Amepiga gonorea. Si mimi najua. Tufungue tena faili yako ingine kwa nini hapa? Nifungue kwa kamera.
Fungua tu sasa tujui, fungua.
Ufungue. Sasa nakwambia penye wewe unaenda kupata UTI ukitibua gonorea, mimi siko na wewe. Imaanisha lazima nikufuatilie huko. Nakupea tu maisha yako fupi kidogo. So mimi sijui kuhusu Chief Goodlive.
So hiyo hospitali pia ulikuwa umeenda.
Ah, acha hiyo, sijui.
Tuliona ukiwa Tanzania ulichaguliwa kuwa kama balozi.
Yes.
Unaweza kutuambia more about that?
Ah, mabalozi, mimi ni balozi wa makampuni mingi sana Tanzania yenye ziko mingi. Asas, mimi ni balozi wa Asas ambayo ina deal na maziwa na kila kitu, yogurt nini. Mimi ni balozi wa Asas. Ni kampuni ambayo hata Watanzania wachache hawajapata nafasi ya kudeal nao. Kasipul balozi wa Mama Samia Suluhu amepata. Mimi ni balozi wa Hamidu Real Estate ambayo inajenga my estate huko. Nye manyumba zinanunuliwa kutoka Dubai na wapi. Mimi ndo balozi.
But tunasikia ulipwi.
Siwezi kutangaza zote kwa sababu mtanionea roho ya husda. Siwezi kuambia Haznuri maneno yote eh? Eh? Siwezi kuambia, nitakuoneshaje vile nilipata? Nikuoneshe bekari yangu vile nilipata. Nikuoneshe. Wewe ulisikia Chief Goodlive akisema kwamba kuna siku alipenda dem fulani sana akamchizi kishenzi, huyo dem akamtoa village, huyo dem akawa na nini? Fulus. Akawa na nini? Fulus. Akamtweet, akamtweet. Wakaenda kumroga na rafiki yake kama huyu kwa mganga, ndoro yake akitaja jina pup inagonga pup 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 pup. Rafiki yake akamuonea wivu, akachukua huyo dem akampeleka kwa mganga, wakaenda wakatoa hiyo urogi walikuwa wamefanya nini? Wamemrogea. Sasa mimi niwaambie siri yangu ya kupata pesa.
Chief aliwapeleka.
Tuambie so
Nipata ati nini? Ndio eh?
Chief aliwapeleka kwa mganga.
Huyu mpumbavu huyu. Ha?
Samahani kidogo.
Mm.
Wewe ni mtu ambaye unamchukia sana mama, sio?
Yes, mama huyo.
Ehe. Hivi leo mama huyo,
Piga mama huyo. Mama.
hivi leo ukapata nafasi ama akakupa kazi, umejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba utakuwa unafanya kazi miaka mingi?
Yeah. Mimi kwanza sio raia wa Tanzania anipe kazi kwa ground gani? Kwa sababu raia wa Tanzania ndio wanapewa kazi kwa serikali ya Tanzania. Mimi chenye naweza kutaka kupata kwa mama labda nikuwe goodwill ambassador ambao naongea mema kuhusu Tanzania. Hiyo tosha. Lakini kazi nitapataje? Kazi ziko na nchi yangu hapa. Nikitaka kazi sinaenda kwa William Samoei Ruto ananipa kazi.
by the way, talking of that, talking of that,
For your information, unajua mimi sitakangi kazi for your information. Mimi unajua sitakangi job.
Hutaki kazi.
Mimi I don't want nini nani.
talking of that, umeguza, nilikuwa narudi
Ha?
Yes.
hapa Kenya.
Yes.
Wewe ni balozi wa anaitwa aje?
Ile.
Ehe, si balozi.
Ani wewe hujui paka president wako huyo. Hayo ni madharau anajaribu kuongea hapa hivi. Ati balozi wa huyu bwana turudi, wacha weka
Anajua ajuange.
Aya, sasa
heshima. Rudia, sema balozi wa William Samoei Arap Ruto, sema hivyo.
balozi wa President William Samoei Ruto.
Hajaizoea job kama hiyo ya kwa.
Yes, yes.
So shehe, President amekuwa akiappoint new cabinet secretaries, members wengi wengi pale, and kuna watu walikuwa wanatarajia labda Kasipul atatokea hapo katikati.
Yes. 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 Yes.
Hatujaona. Wewe ni mtu wa karibu sana wa rais wetu wa Kenya, na nimesikia ukisema kuwa upendi kazi, ina maana labda amekuofa
Yes. Yeah. Wacha nikuambie kitu moja, nilikuwa na Rais William Samoei Ruto kwa State House na mliona kwenye mitandao ya kijamii.
yeah.
Kama kuna rais ambao ni muungwana, rais ambao ni mstaarabu ni William Samoei Ruto. Mimi nikitaka leo hii kazi ya serikali hii nchi haiwezi nichukua dakika moja kupiga simu kupata kazi ya serikali.
Ah, uongo.
Mimi nakwambia shehe, mbona nimetoka kwa Ramadhani siwezi kuchukua babu. I cannot struggle to get government job.
Sasa mbona upewe job Tanzania?
Mimi Kasipul, mimi ninakurudilia na nikuambie, nikitaka kazi ya serikali nchi hii ya Kenya hainichukui hata dakika ngapi moja mimi kupata kazi. Sasa wewe sema kwa vile Malaika Aznur mtu mwenye mpumbavu. Sikiliza, nakurudilia na nakurudilia, nataka unisikilize statement clearly. Today if I want government job in this country, it will not take me even 5 minutes to get. But kazi ya serikali iko na taratibu ya kwamba hauwezi kufanya siasa, hauwezi kupiga mbwembwe, hauwezi kusafiri kuenda Tanzania kufanya tena siasa Tanzania ama kufanyia Mama Samia Suluhu kazi, kwa sababu wewe ni mwajiri wa serikali. Sasa mimi niko passionate kuhusu Mama Samia Suluhu, nataka serikali Nataka Mama Samia Suluhu ashinde uchaguzi wa Oktoba, na mimi ni influencer kutoka Kenya. Mimi siwezi kuchukua kazi ya serikali kama na serve Mama Samia Suluhu, kwa sababu itani limit kusema mema na mazuri, kwa sababu kuna tarakimu za kazi ya serikali, huwezi kuenda kuongelea vitu tofauti. So mimi nilikataa kazi ya serikali ndo ni serve Mama Samia Suluhu mpaka kuwe Oktoba. Mama Samia akishashinda kiti, mimi nakuwa sasa kazi ya serikali naweza kutaka, and then for what? Mimi nakula na kunywa, nataka kazi ya nini? So kutafutia kupewa hiyo kazi ikusaidie kwa maisha yako. Mimi kazi ya serikali nisaidie na nini? Nipate 500,000, 500,000 sinaweza kupata ni dakika moja, nikitaka kupata napata $5,000. 1 million ni nini kupata?
Ah,
Mimi 1 million nanilipia, hata nachukua demu wangu nampea 1 million anasaidika nayo. Uliza chair lady wa Slay Queen Harriet hapa atakwambia.
Swali Kasipul, umesema umeenda Tanzania kufanya benchmarking, tuongee entertainment kidogo. Ni vitu gani ambavyo umeobserve kule unaweza fanya comparison ya Kenya?
Benchmarking ya Tanzania nimerudia kwa kusema ya kwamba watu wanaishi kwa amani nchini Tanzania. Watu wanaheshimiana, watu wanapendana, watu wako na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao nyinyi wa Kenya hamna. Unapatia pointi? Tanzania hakuna siku utasikia ati kuna mtu pahali ati amepita hivi anakula na mwenzake amepita anamkaribisha, njoo njoo tule, njoo tule, njoo tule. Hapa Kenya mnaweka vifuli kubwa kwenye mlango. Kwanza ukikaranga omena, omena tu ya kawaida, omena, huyu anafunga mlango.
Kwani unajua kwake?
Mimi hata sikulangi omena.
Na reko kwa. Namjua huyu, niko na faili yake huyu. Huyu namjua huyu. Kipenya naishi ni pale anaruka maji akienda kwa anaruka maji.
Sikulangi omena.
Wakati wa Ramadhani unasema umekuwa umenyamaza, kuna vitu zimehappen kwa entertainment industry hapa. Tumeona nani, kumekuwa na bifu ya Savara na Otile Brown.
Yes.
Savara akisema kwamba Otile Brown is a overrated artist na Otile Brown akakasirika sana. Wewe unaizungumziaje?
Savara alisema ukweli. Savara aliongea ukweli ya kwamba leo hii as we speak in this country, number one artist in this country, number one. Na niliambia watu na nikawaambia kwenye mtandao ya kwamba nyinyi mnapenda kusifia vitu ambazo hazifai. Oh, mlisifia Bien kapewa kikombe, Bien namba 1, Bien nini, mkakuja mkacelebrate one day mkamalize hiyo maneno ya Bien, hamkuiongea. Hamkujua Bien amepewa kikombe ya village.
Ah,
Ha, si mimi nakwambia kikombe ya village, yani ni kikombe pale ile kikombe wangepea Harmonize.
Trace Howard.
Lakini
Wacha nikwambie hiyo kikombe wangepea Harmonize, wangepea Fally Ipupa, wangepea Diamond, wangepea Alikiba, kwa sababu wale ni wasanii international. Wakatafuta kamnyonge kingine wakaona au mtu mrefu akipara ndo tumpe. Wakapea nani? Bien. Mimi nakwambia ukweli by the way.
Eh, wacha
so
Alafu nyinyi wa Kenya mnapiga makofi Bien kapewa hiyo kikombe, hata Willy Paul hawezi kuchukua hiyo kikombe kwa vile Willy Paul is the most talented
kuwa hate.
hapo unakosea.
artist. Moja anakwambia, nakupa kipindi, nakupa maneno wewe.
Unakosea.
Whether we like it or not, kwenye hizi microphone, Willy Paul ni number one artist, talented artist mwenye ana creativity. Savara ni number one artist mwenye ako talented artist, ako na creativity. Rise and Romeo ni number one artist mwenye ako na creativity.
Nani?
Wakina Bien wanakuja number 10.
Lakini tunaangalia mwenye alikuwa hapo.
Unapatia point. Bien Khaligraph number 10 huko. Mimi nakwambia.
Na Otile?
Unapata Otile number 10. Kuna watoto wadogo wanajua kuimba hapa katikati, wacheni kuwa hivyo shehe, mnadanganya watoto. Ah bwana, acha kuwa hivyo.
Hapana.
Lakini shehe,
Eh? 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 Stevo Simple Boy kwa sababu yake ni maalum, kikosi maalum anakuja huku juu. Kitengo maalum anawekwa yeye, yeye ako huku na wazito huko Bazenga. When you talk about Kenya music, talk about Savara, talk about Willy Paul, talk about Stevo Simple Boy, talk about Rise and Romeo, talk about people wenye wanaweza kusimama wapige live band. Lakini ukiongea kuhusu watu wengine wapeleke huko ni number 10.
So Bien hawezi.
Wewe unaongea nini wewe?
So unasema Bien alipewa bure, haikuwa
Unaambia nini wewe?
Ah.
apewe.
Waliangalia mnyonge. Hata maartist wa Wangala hawezi kuchukua hiyo kikombe. Maartist wa Wangala wa kawaida hawezi kuchukua hiyo kikombe hiyo. Eh? Sijajua unaniambia nani huyo nani?
Lakini shehe, what is that one thing you love about Kenya?
Unasikia?
Because honestly speaking, even in the music industry, umekuwa ukifaitia tu Tanzania.
Sikiliza, Trudy
Kwa nini unafaitia
I don't know why.
unakosea na unazingua.
Tanzania?
Trudy anakosea.
Sizingui, mimi nasikia vibaya.
Trudy anakosea na Trudy anazingua kwa sababu Trudy, wewe umejua tumekuwa kwenye microphone for the past over 2 years talking about Kenyan music with you. Hata sio mtu mwingine, hata ungesema Malika Aznur ajui hiyo maneno. Mimi na wewe tumekuwa tukiongea. Walai bila tumekuwa tukiongelea, tumekuwa tukisimama, enda kwa my interviews zote za Trudy, nimeongelea, nimesifia muziki ya Kenya. Unapatia point. Lakini kwa sababu watu wanalala paka kwa next na wanachukua kikombe kadogo hivi. Ni hawezi kupea hata Divoice wa Tanzania. Wanaenda wanapea nani Bien. Hey, Bien ameshinda, Bien ameshinda. Alafu hiyo muziki ati kafanya live. Wewe unadhania Bien anaweza kushinda wasanii wa Tanzania kwa live band?
Eh, si
Ah, wapi?
Tuliwatch.
aliwashinda.
Ah.
Tulikuwa live na tuliwatch.
Wacha nikwambie sasa kitu ni hujajua. The reason why Alikiba alitoka kwenye hiyo kitu ni kwa sababu hiyo muziki ilikuwa haipigwi vizuri. Live band ilikuwa iko mbaya.
Na
Sikiza. Kwa sababu wimbo ilikuwa imetoka, oh Mikocheni, wasichana oh Mikocheni. Haya wakaingilia pale. Wewe unadhani hata nani anaweza kushinda Mario kwa live band?
Bien?
Si bado alishindwa.
Na si Mario alikuwa hapo.
Hamna, ni kwa sababu ya Mikocheni. Wakitaja Mikocheni, wacha nikwambie. Watanzania walimsifia Bien ndo wamuhakikishia kwamba chukua hiyo kikombe ya kijiji uenege ukiendanga. Kuna makofi unapigiwa ndo utoke. Mmekuja hapa Bien ameshinda ameshinda. Mwambieni Bien hiyo ni kikombe ya kijiji, hata msanii wa Ohangla mwenye anachupukia kwa Ohangla hawezi kuchukua hiyo mzini kikombe.
Kasipul,
Not even to talk about hata Mugithi. Unaongelea kuhusu kikombe gani ya village? Malaika Haznuru simkuanga unamdanganya Bien.
Wewe ni hater, wewe ni hater.
Eta kivipi?
Bien ni
Wewe ni hater.
Wacha bana.
star.
Eh?
clearly nataka nikutoe muziki kidogo kwa sababu naona ni kama unahitaji classes. Kuna mashabiki kidogo.
Unaona mtu mwenye anasema anahitaji classes ni mtu mwenye pia amenyoa kipara kama Bien, ni mtu amechanganyikiwa, ni mtu mwenye hana mbele wala nyuma. Yeye ananifundisha nini muziki? Mtoto mwenye amekuja juzi wakitembea na mashpula hapa town, wanatembea wabukusu wawili wako na kiburi, na hakuna penye wanaenda. Tena kwa vile wanajitahidi kitondoni.
Nani Mashbu?
Hawa wawili hawa na mashpula. Wao ni watu hawajaijua muziki. Sisi tunawe tumeongea muziki. Sasa wewe usiseme ati sijui muziki nikupeleke classes. Wewe ndio kuja nikupeleke classes ya muziki. Alafu jina yako ipite Salga ndio uniulize kitu kama hiyo. Kwa sasa hivi jina haijapita hata Uthiru, nyamaza hapo nyuma ya microphone. Ulize kitu kingine.
Wacha aulize swali yake.
Sasa kama
Wachia huyo.
Hakuna, sichukui swali yake.
Wacha aulize.
Uliza swali lingine nani Daya.
haya.
Uliza Walter swali lingine kutoka kwako.
Walter mwenyewe hapa.
Yes.
Of course you have been seeing you with different leaders, both internationally and I mean local and internationally.
Yes. Yes.
And tunaona pia wanapishana tu hapa na pale, but we kama kiongozi also you have been talking about hizi issues za industry when it comes to music na pia leadership. Mbona, why do you think leaders they have become so tribalistic sana?
You know, that's what hiyo ndio kitu nataka kuinsist ndani nikwambia kwamba Tanzania haina ukabila. Tanzania hakuna siku ya Mchaga, Meru. Unajua kuna Meru huko Tanzania? Kuna Meru kabisa huko Tanzania. So kuna Wameru Tanzania, kuna Wajaluo Tanzania, kuna Wakuria Tanzania wamewahi kuitana wewe ni Mkuria, wewe ni Mchaga. Ah ah. Ah ah.
Ni wa Tanzania.
Mimi ningependa siku moja muige mfano ya Tanzania. Mfano ya Tanzania ni nini? Leo hii singependa siku moja mtu asimame aseme ya kwamba anasema ile kabila wanakuanga terrorist. Unasikia? Ile kabila ni nini? Ni terrorist. Ile kabila wanaume wao ni wastinji na ni wezi. Wanawake wao wanauanga mabwana ndo wabaki na manyumba. Unajua hizo ni vitu zinasemekananga huko. Ile kabila ni wafitina sana wanaume. Na wasichana wao wanagawia mpaka majirani. Unajua kitu ninaongelea wewe unajua. Unapatia point. Kwa ile kabila ni kabila yenye wako ni arrogant na wajaenda shule na wana matusi kwa mdomo yao. Ile kabila ni kabila yenye kazi yao ni kununua Mercedes Benz hapa town na nyumbani wajajenga. Unapatia point? Hizo ndo vitu zinaendeleanga wapi? Hapa Kenya. Ile kabila ni wavivu kulala kwa mkeka na wafanyi kazi na wanataka nini? Wanataka pesa. Leo hii nikisema kwenye microphone utaona kwa comments kila mtu anataja kabila yenye nimetaja hapo chini. Ni mbaya, ni makosa. Inatakana ukiona Malaika Haznur unamjua kama Malaika Haznur ni Mkenya kama kawaida. Nikikuona wewe kama Trudy na kuona kama Mkenya wa kawaida. Oh, sio hiyo kabila ni ya watchman na wanapenda ugali. Unapatia point? Unapatia point she? Ile kabila usioe wasichana wao wabaya sana, wanagawia kila mtu paka watchman ukitoka kwa boma au watu wa pikipiki. Unajua hiyo kabila yenye naongelea hiyo. So unaona anatingisha kichwa. Hiyo ndio kitu hatutaki, tunataka tuitane wake basi.
Wa Kenya.
Kasipul, baadhi ya mafans wako wamekuwa wanauliza tangu umechukua ushabiki wa kushabikia siasa ya Tanzania ni kama umetupilia mbali azma yako ya kuwania kiti cha ugavana jijini Nairobi.
Siasa bado iko mbali she. Siasa bado iko mbali. Siasa ni kama miaka 2 ndugu yangu. Na wewe vile nakuongelesha pale nyuma kwa vile wanakujua ndio hater wa kawaida. Kaa ukijua kwamba 2027 na hiyo kipara yako nitakupa kiti kwa nini ya county government ya nini ya Nairobi kama governor wa Nairobi.
Okay, tumeona kwenye mtandao wa kijamii kule, tumeona Kipembe ameweza kuzungumzia vibaya sana kuhusu wewe na CRG.
Yes. Yes.
So maybe unaweza kuzungumzia vitu kuhusiana na hiyo.
Kipembe ni nani kwanza in the first place? Who is Kipembe?
Ni influencer tu TikTok.
Who is Kipembe? Wewe unaweza kuniambia Kipembe ni nani? Wewe unajua Kipembe?
Ya, anajua
Wewe unajua Kipembe? Unamjua Kipembe? Wewe unamjua Kipembe?
vizuri sana.
Kipembe kwa maisha yake yote amewahi kupiga picha na President William Samoei Ruto akijoke na William Samoei Ruto?
Babake ni mbunge.
Hapana. Kipembe amewahi kupiga William Samoei Ruto amesimama hivyo anaongea na William Samoei Ruto kwa nini? Umeona hiyo picha?
Yeah, I guess iko.
Trudy, umewahi kuona picha kama hiyo? Kipembe jina yake inaweza kupita Salga.
Kupita aje?
Jina yake inajulikana kupita Salga. Apart from Meru, jina yake inapita na Salga.
Hapo sijui.
Kipembe amewahi kwenda bunge ya Tanzania kama wabunge wameketi wakamgongea meza wakasema Kipembe ako kwa bunge? Kipembe amewahi kwenda kukagua mradi ya Mama Samia Suluhu Tanzania na Mama Suluhu akasema kwamba akague mradi. Umewahi kumuona? Umewahi kuona Kipembe akikagua mradi yoyote pale popote ama Mama Samia Suluhu anamjua? Alafu unataka niongelee nini kuhusu? Mimi simjui. Labda nyinyi ndio mnamjua, mimi simjui. Who is Kipembe? Mtu anaitwa Kipembe ni binadamu kweli ama ni pembe ya ng'ombe? Niambie kitu kingine.
Niliona ulikuwa na Alikiba pale Tanzania.
Yes.
Niambie ni nini unapenda?
Wewe wacha kusema ulikuwa na Alikiba, uliniandikia SMS ukisema Alikiba ni crush yako. Huyu. Oh, Alikiba ni crush yako. Usiniandikie message siku nyingine kuniambia Alikiba ni crush yako. Mimi ni mwanaume, usiniandikie. Tafuta Alikiba kwa Facebook yake, kwa Twitter yake, mwambie ni crush wako. Mimi sio pimp. Mimi ni kiongozi. Umesikia hivyo?
Kwani
Mimi ni kiongozi, mimi sio pimp. Oh, Alikiba ni crush wangu, salimia crush wangu. Mtu mwenye anamwangalia ni crush wake ni born 90, ni born not 90, ni 2010. Wewe unajua Alikiba ni mzee wa mtu, ni bwana mtu. Wewe unaanza kusema ni crush wangu, ni crush wangu, mtoto ana adabu kwani?
Lakini mbona usijibu swali?
ujibu swali.
Uliniona Alikiba, ulikuwa unaona Alikiba tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunacheza ama tulikuwa tunafanya nini?
Kuna baadhi ya watu wamesema juzi ukiwa hapa Nairobi ulikuwa na kiboko ya wachawi ukiokota maokoto kwake.
Yes. Yes.
Alifukuzwa kwao.
Yes. Sasa acha nikuambie kitu moja. Mimi naokota maokoto mpaka kwa shetani. Hata ukiniambia pa kuna maokoto pale nani naingia nafanya nini? Naokota. Sikiliza.
Uogopi.
Nataka nikwambie kitu moja.
Iko tu sawa.
Na nataka nikurudilie. Mimi kuonekana kwangu na mtu, kama wewe ni adui wewe mtu, waendelee na uadui na huyo mtu, wacha kuniingisha ndani. Na ukitaka kuniingisha ni sawa, kwa vile mimi ni rafiki genuine wa kila mtu. Mimi ni rafiki wa William Samoei Ruto, mimi ni rafiki wa Chief Godlove, mimi ni rafiki wa Mama Samia Suluhu. In fact, mimi ni balozi wa Mama Samia Suluhu, balozi wa William Samoei Ruto, na mimi ni rafiki ya kila mtu ambao mwenye mimi anajielewa, anajijua. Unapatiwa pointi? So mimi uweze niambia usitembee na huyu, usitembee na huyu. Mimi nikiona huyu mtu ni uko sawa na anafanya vitu ambazo ziko sawa na ni mtu ambaye ako na maokoto, nitatembea naye. Unapatiwa pointi? Mimi natembea na everybody. Na ndio utanipata niko na mandugu zangu wa Somali. Juzi tumeona niko pale Nakuru na kijana wa serikali anaitwa Duale. Kijana ambaye ana represent rais huko nini? Kijana ambaye ni mchapakazi, kijana ambaye amekuwa elected, ni Msomali lakini amekuwa elected in Nakuru. Kijana mwenye anafanya sports, watu wanajua. Hao ndio marafiki zangu. Siwezi kuwa rafiki ya huyu Aznuar, huyu malaika wa kusimama jehanamu.
Aya, acha nikuulize hivi.
Mlikuwa mnafanya na nini pale pale Nakuru?
Tuko anafanya vitu mingi sana dada yangu. Asante kwa kutaja jina Duale. Mungu ampe maisha marefu. Ule kijana anasaidia watu wa Nakuru sana dada yangu. Mheshimiwa wa kiasili ya Kisomali ambaye amechaguliwa na wananchi wa Nakuru wanamwaminia kiasi gani? Amefanya sport imenyooka. Amefanya maendeleo imenyooka. Mimi nimemwambia sasa asimame kuwa MP. So Duale, so long as Duale ndo anawakilisha rais. Mimi mtu yote mwenye rafiki ya rais William Samoei Ruto ni rafiki yangu. Rafiki wa Mburu. Unapata hiyo point? Ni rafiki yangu. Rafiki wa serikali ni rafiki ya? So Duale ni mheshimiwa ambao mimi namheshimu sana.
Kuna hiyo swali ukiwa hapo hivyo kwa mambo ya dini eh?
Yeah.
Kuna nilikuwa nimeonanga story fulani na nikasikiza bado, ilikuwa inasemekana wewe hiyo time ulikuwa Mkristo, so ume change juzi recently, si kitambo sana, ya mwaka moja.
Yes, mwaka moja. Nashukuru alhamdulillah wa barakatuh.
So before that nasikianga ulikuwa unapiga hizi mbwembwe, uone unaona ingii mjini, ukasema ukaambiwa fanya hivi, we change dini, ingia kwa Uislamu, ndio iko na maokoto huko.
Yes. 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 Yes.
Yeah.
Sasa ni ujinga ndo inaongea kwa kichwa yako. Ujinga kiboil na upumbavu na roho chafu inalipuka inakuja kwa mdomo. Sasa ndio unaonanga uso wako haijawahi kuwa kini. Inakuanga sasa uso yenyewe inakuwa ni uso ngumu ya roho chafu inaongelewa. Wewe unaona tu kuona maokoto, hujui kuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Na ndo anda nijibu nini?
Aya, jibu hiyo sasa.
Nijibu upumbavu yako. Huyu mtu anaongea nini? Unaongea kuhusu dini alafu anaongea atasema nimeenda kwa dini kwa sababu ya maokoto. Huyu ni mtoto mgani unaletanga kanda yangu huyu?
Unajua Kasipul anaweza kuwa kama venye umesema kuna mahali yote kuna maokoto unaweza enda hapo, anaweza kuwa ni
Eh, unaweza enda.
Kama juzi tulikuwa na Ian Washika.
sababu.
Pia nawashika.
Na I guess.
Na ulikuwa na msifu.
Yeah. Tuambie ni nini ilikuwa
Unajua anaweza kurudilia kwa kusema hivi. So usiseme juzi uliniona na Ian Washika. No. Uliniona jana na juzi na ile juzi ingine na mtondogo, kwa sababu wao ndio marafiki zangu. As we speak right now, nimechukua wajibu ya kukuwa influencer ambao anaweka impact kwa jamii. Sio influencer ambao anaongea tu udaku na haweki impact kwa jamii. Leo hii the reason why nimeshikana na Ian pamoja na Waziri Echesa ni kwa sababu wamebeba roho ya Wawanga kwa mkono yao.
Nyinyi wote mnajua Mumias Sugar Company ilikuwanga ni kampuni ambao ilikuwanga ni kampuni bora Kenya mzima, ilikuwanga inatoa sukari ambao leo hii hiyo siku ungechota kijiko moja ukiweka kwa uji sufuria moja inabadilisha uji na kuwa tamu. Mumias Sugar Company ilikuwanga ina employ vijana. Mumias Sugar Company ilikuwa inatengeneza mabarabara, ilikuwa inafanya inahakikisha kwamba mashule ziko sawa. Mumias Sugar Company ilikuwa ina employ mpaka sio watu wa Wanga peke yake, ina employ Wajaluo, ina employ kila pale. Leo hii ni uchungu sana ukiteremka pale Mumias Sugar Company unapata ya kwamba moshi haiwaki kwenye hiyo kampuni. Barabara ya kuingia kwenye Mumias Sugar Company imeharibika. Unapata ya kwamba hakuna mashine yenye iko. Na ukienda kwenye hizi manini shelf za supermarket unapata kuna sukari ambayo inaitwa Mumias Sugar. Ila hali moshi haitoki kwa Mumias Sugar. Ila hali farmer ambao ni mkulima halimi miwa. Tunajiuliza hizi miwa na sukari zinatoka wapi ambazo ziko kwenye shelf pale hivyo? Watu wanaishi kwa ufukara, depression inaua watu, watu wanaumia. Wale maengineers walikuwa wanafanya kazi pale wanalipwa 300,000, siku hizi wamebaki kulimia watu kupewa shilingi 200. Watoto wa Wawanga wanaumia, wanakaa juu ya mawe, hawana mbele wala nyuma. Wawanga walikuwa wanajulikana kama watu wa kiburi. Wawanga walikuwa wanajulikana kama watu wazuri. Leo hii depression imewaingia mpaka kiwango ya kwamba unapata Mwanga amekaa hana mbele wala nyuma, kwa sababu kuna muhindi mmoja ameketi pale anasema kwamba lazima niangushe Mumias Sugar Company, na wao viongozi ambao wameshirikiana pale, ambao ni viongozi wenu mnakuanga nao mnawafanyia interview, wamenunuliwa magari, wamenunuliwa manyumba Karen, wameketi pale wanaangusha Mumias wakisema kwamba tukule sisi tupone. Kuna kiongozi amechaguliwa juzi amejenga bungalow kushinda president. Hiyo pesa yake ametoa wapi kujenga bungalow? Ni Mumias Sugar Company pale ameongwa. Unapatia point? Maseneta wamepata pesa, magavana wamepata pesa. Watu hawataki kuongelea kuhusu shida ya Mumias Sugar Company. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanakula Mumias Sugar na kijiko, wanajiita viongozi. Rais juzi alitoa mwelekezo akasema ya kwamba hii Mumias Sugar Company lazima ifanye kazi, ifufuliwe kwa ethanol na ifufuliwe cogen. As we speak leo hii hakuna siku yenye wameruhusu cogen kufanya kazi, ethanol kufanya kazi, kwa vile kuna muhindi amekaa pale anakula na kijiko. We are not going to allow that. Na ndo maana nimeshirikiana na ndugu yangu Echesa, nashirikiana na ndugu yangu Ian. Tunataka tuhakikishe kwamba Echesa atafanya kwa ground. Mimi naenda kumobilize influencers wote, na tunaenda kuambia huyo muhindi mwenye ako pale ya kwamba tunakupa masiku. Wewe lazima uheshimu Rais William Samoei Ruto, kwa vile Rais William Samoei Ruto anatakia watu wa Mumias mema. Lakini viongozi ambao mnaona wanakimbia Mumias, wengine wanavuta bangi, wengine wameweka marasta, wanaishi maisha mengine, wanaenda wanakujikulia wao na wanaumiza watoto wa Mumias Sugar Company. Mumias Sugar Company ilikuanga haina deni, na deni ilikuanga nao ni 500 million. Huyu conman mwenye ako pale amehakikisha kwamba ameongeza bei juu, alipe ushuru. Unapatia point? Mumias inakulwa, inatafunwa kila siku ikienda chini. Nobody is talking about Mumias. Because the leaders that wamezunguka pale wameamua kukula na nani? Kukula na huyo muhindi mwenye ako pale. So yote tano tisa tunaenda kusema ya kwamba mimi pamoja na Ian, pamoja na Ian Washika, pamoja na Echesa, tunaenda kuhakikisha ya kwamba kilio ya vijana wa Wanga imesikilizwa. Unapatia point? Vijana wa Wanga wanaumia, hawana kazi. Leo hii ukienda waamushe na Bongo Mumi atatokwa na machozi ya kuona vile vijana wanaumia huko. Kwa sababu gani? Kwa vile kuna viongozi ambao wanataka tumbo yao na wanapenda kucheza rege na kuvuta bangi. Wamekula Mumias, wamemaliza. Nobody is talking about it because people fear that tukiongea tutatusiwa kwa mtandao. For the first time naenda kufanya shughuli ya Mumias, na ninaenda kuita hizi microphone na naenda kuita influencers. Tutahakikisha tumeenda na nyinyi mpaka Mumias, tumeita vijana wa Mumias, tumeita viongozi wa Mumias ambao wanashirikiana. Kuna waziri alikuwa anaitwa Wycliffe Osundwa, aliwacha kazi yake ya uwaziri akasema nasimama na watu wangu, akaenda akakata maji, akakata stima, akaambia ambia Muya nitafute, kwa sababu alikuwa anapigania watu wake. Mumia na Bongo alipigania watu wake. Leo hii tunapeanaje Mumias kwa sababu viongozi fulani wanataka wamenunuliwa nyumba Karen, wengine wamejengewa bungalow, mwingine amenunuliwa nini, demu wake hapa amenunuliwa nyumba ya 42 million hapa hivi, na huyo muhindi ambaye anakula Mumias. Lazima Mumias waheshimu kitu nye president alisema ya kwamba Mumias ifufuke, watu wa Mumias wasaidike, na tumeanza tu. Hii ni kionjo hii. Hii ni kionjo, naenda kuwaita nyinyi wote wote wote, naenda kuenda kuweka kwa gari, muende huko Mumias. Tutaenda na nyinyi wapi? Mumias. Na Mheshimiwa Rashid Echesa na Mheshimiwa Ian Washika, twende tuwaoneshe tabu ambazo watu wa Mumias wanakula. Raundi hii lazima tutarudisha Mumias, na sio tafadhali, sio tafadhali, sio tafadhali, sio tafadhali, ni lazima turudishe maneno ya nini ya Mumias. Kuna kitu kingine?
Ya kusoma list.
Maybe ile maneno ya kule Faransa vile niko na walivurugwa kule, Na kuwatch game.
Yes.
Maybe wewe unaweza semaje kuhusu hiyo maneno ya Peter Salasya?
Peter Salasya ni kijana ambao power imemuingia kwa kichwa, amejisahau. Kijana ambao alikuwa anaishi kwa upweke, muflis. Anaitwa muflis, mtu alikuwa amefilisika, ameisha kimaisha, hana pesa, hana ndururu. Power wa mama akampitisha kimungu mungu, akakuwa MP. Kuingia kukuwa MP akapata kiburi fulani, anaanza kutusi Raila Amolo Odinga. How do you even abuse? How do you even, hata unapata nguvu gani ya kutusi Raila Amolo Odinga na kusimama na kuambia Raila Amolo Odinga zile vitu ambazo Peter Salasya anaambia Raila Amolo Odinga? It is wrong. We are telling him it is wrong. And sisi tunamwambia, tunamkumbusha ya kwamba Peter Salasya, hiyo kitu ambayo unavuta sisi tumeivuta sana na tulivuta kama tunajificha. Utamu ya bangi nilikwambia ni kujificha ukivuta bangi. Hiyo ukiona mtu mpumbavu, kiongozi mwenye anasimama anavuta bangi kwa screen, anavuta bangi, unaonesha generation gani? Ya kwamba wewe to be a leader lazima uvute bangi kwa screen. And then hiyo bangi na graduate, unaenda unatusi Raila Amolo Odinga. Unakosa baada ya kutena hujatosheka na Raila Amolo Odinga, unaenda unasimama, hawa Jaluo hawajatahiri. Hawa Jaluo hawajatahiri, mamangu ni Mluya, ameolekea Mjaluo. Ni utamu gani alisikia huko ndo akaenda? Inamaanisha hiyo kitu kuna nyinyi wakina Trudy ndo anaweza kujua utamu yenye anasikia kwa Wajaluo. Nijua hajasema huyu Trudy boyfriend wako wa kwanza kuwa Mjaluo. Na unaona vile ameshine. Unapatia point. Huyu Blessing hapa. Sasa hivi Mjaluo ndo anangurumisha hii mtambo. Anasikia vizuri. Hiyo ngozi yenye wanatusiana, hiyo ngozi ndio inawafurahisha. Sasa wewe unaenda unatusi Mjaluo, ati wewe Mjaluo hajatahirishwa. You are a small boy Peter Salasya, respect Luos. Luos wamekushinda na akili, wamekushinda. Hakuna Mjaluo mwenye akili timamu anaweza vuta bangi kwa screen. Hakuna Mjaluo akili kwa at his age hajaoa bado bibi. Hajaoa bibi ni kwa sababu gani? Anafikiria vitu za kijinga, vitu za kipumbavu. Peter Salasya ni kipi kwa Wajaluo? Yeye hawezi tunampea kijana mmoja tu Mjaluo hapa mwenye anatembea na iPhone ameshamtoa kwa nini. Peter Salasya anaweza kuongea mbele ya Wajaluo? Do you think anaweza kuongea mbele ya Wajaluo? Sasa hivi Waluya na Wajaluo wanaoana. Yeye anasema hawa Wajaluo, hawa Wajaluo. Mwambie Peter Salasya aweke heshima. Utamu ya Wajaluo wenye wanasikianga ni nyinyi wakina Trudy. Aache kama ni gay atuambie, kama aliguzwa na Mjaluo pabaya akaruka kwa sababu ngozi ilikuwa mingi atuambie. Kuna kitu kingine?
Last week Oga Obinna alikuwa na omba ushauri kama anaweza oa bibi wa pili ama awe msichana ama mama, so unaweza mwambia nini ushauri?
Sasa nitamshauriji yeye mwenyewe hajaoa mpaka saa hii. Si ajishauri tu yeye mwenyewe ndugu yangu. Sisi tunapambana, tumejaribu wa pili karuka, tumepigana, imekuwa ni maneno mingi. Saa hii hakuna vile, na nashauri wanaume msioe bibi wa pili. Msioe mabibi wa pili. Msioe mabibi wa pili. Na wanaume wenye mmeoa mmekaa kwa manyumba zenu, mjihadhari kwenda kula kwa manyumba za wanawake wenye wamekaa masingu, wenye wamekaa huko kwa manyumba na wamepitisha 30 years. Mtapikiwa periods kwa chakula. Shauri yenu.